Umetelekeza mtoto mzee Yusuf, mtoto wako anaimba, yuko ana matatizo ya kigugumizi na mmefanana mashallah, kidogo kidogo unamjua.
Ndio, namkumbuka yule kijana yule.
Unamkumbuka alikuja hapa, mmefanana sana, lakini anachokuambia yeye hataki kuingizwa kwenye urithi wako kwa sababu anajua miiko ya dini, lakini kimsingi anahitaji tu wewe umtambue kama mtoto wake. Lakini mzee ukasisitiza kwamba yule sio mwanao na umjui, alikufuata kuja umsaidie kimuziki, lakini unashangaa akakuita baba. Kwa nini mmefanana vile alafu kwa nini unamkataa?
Kufanana nadhani sio sababu kwamba anakuwa mtoto wako. Na pia mwaka alozaliwa yule mtoto, unakumbuka kakwambia mwaka gani kazaliwa?
Ilikuwa mwaka gani ile?
2002 kasema.
2002, 2002.
Mimi 2002 ndo nataka kuja Dar es Salaam, ndo kwanza natengeneza Kipenda Choroho. Kipenda Choroho, yani ndo kwanza tunazindua ile Zanzibar Stars Modern Taarab. Unguja, maana Tabongo bado hatujaja. Sasa ndo maana nikasema huyo muongo. Kwa sababu gani? Hiyo anasema mama yake alisema ni MC, anafanya kazi Scorpion. Scorpion tumeizindua sisi Jahazi Modern Taarab tulivyoanza 2006. 2007 nadhani Scorpion ndo imezinduliwa.
Ile ya Mbagala.
Sasa kaongea vitu, yeye alijua ile Scorpion imeundwa miaka mingi. Na Scorpion ilipoundwa hakukuwa na MC. Halafu ubaya wa Scorpion, yule mwenye Scorpion ndo alonunulia nyumba, alonifanya mimi ninunue nyumba Mbagala. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivi na tuko kama ndugu na yule mzee. Anaitwa Mzee Jumanne. Gohage yupo, alikuwa magazeti ya Sani kipindi hicho. Unasikia? Yeye mwenyewe anacheka, ananiambia mzee, hiyo Scorpion imeleta MC lini? Nikamwambia haya, hizi ndio point za kuzijua, wewe achana naye tu. Hizi ndio point tunapata kujua, kwa sababu kama unayeongea na muongo, tafuta zile points za alizosema uongo. 2002 mimi ndo natengeneza nyimbo. Maanake 2002 ndo tunazindua ile Mwenye Wivu wa Jinyonge.
Okay.
Tutabanana hapa hapa, albamu yetu ya kwanza Zanzibar Stars. Tunakuja hapa na kina Mwana Hawa, tunaizindua, tunarudi zetu. Tunaizindua, niko bwa mdogo na miaka sijui 22 au 20. Maanake bado akili zangu ziko changa, najua kila kitu. Siwezi kusahau mimi miaka ya 22 kwamba nilikuwa nagoma nikapata. Hey, maana hata nyimbo yangu mimi nimetoa 2003. Kipenda Choroho.
Kwa yule sio mtoto wako mzee.
Ndio nimeanza kujulikana. Yaani nakwambia vipi? 100 kwa 100 yule kakudanganyeni. Kwa sababu aliponiambia tu kwanza, yule alikuja nyumbani kwa DC kidogo. Alikuja home, unajua. Chanika alikuja. Wakati story ilivyokuja, kuna director wangu wa movies anaitwa Musa Chunga.
Ndio.
Yeye akaniambia, baba huyu umepigwa. Huyu wa kwako. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kama wa kwangu kweli nitamjua. Kuna mzee mmoja pale, mtu mzima sana, kwa sababu niliona kama nimshirikishe. Nikamwambia njoo, hebu tuambie wewe umezaliwa lini? Akaniambia amezaliwa 2001. Kweli 2001, na akaniambia mama yake yuko hai.
2001.
Mimi na huyo mzee na director wangu. Ubaya. Nikamwambia huyu muongo kwa sababu 2001 mimi sijaja hapa Bongo. Sasa mimi si nikamwambia mimi 2002 Zanzibar Star ndo tunakuja hapa. Sasa akaja akabadilisha akasema kazaliwa 2002. Nikamwambia siku ile, nilimwambia kitu kimoja tu, nikamwambia usijali. Mtoto mimi siwezi kukukataa. Mamako yupo? Yupo hai. Lakini hana simu, yuko Morogoro. Nikamwambia sikiliza. Nikampa nauli 30,000. Nenda kwa mamako. Tafuta simu ya mtu yoyote. Ni bipu namba yangu hiyo hapo, nipigie. Niongee na mamako.